Wow. Mchezaji lazima awe maridadi, mchezaji anang'aa. ONANA, ONANA, welcome. This is Simba Sports Club and this is Tanzania. Do you want to say something? Welcome.
Thank you. Thank you to receive me. And I'm sorry about my English because I speak more French, so I will try. Okay. I want to say thank you to Simba management, Simba fans, to accept me. I can't talk too much, I can't say anything more. Just thank you, and I will try my best. I will give my best to make you proud of me. So I hope we will do many things together. We will win many trophies together. May God can bless us and give us energy and power to make everybody proud. So thank you.
Thank you very much, ONANA. Now you can have your seat. Enjoy. This is just a small piece of Simba fans. You will see both of them in a Simba day. My brother, you will wonder. These guys, these fans are crazy in football, are crazy for their people. They love you. Go and sit. English imo imo. Ndio raha ya kuwa na semaji mwenye nini? Mwenye shule. Kwa tunabonga na ONANA tunaelewana. Vizuri. Bana, mambo yasiwe mengi. Shughuli ielekee mwishoni. Au sio bwana eh? Tunakwenda kuzindua zoezi la nini? La kadi. Ili watu wote ambao mko hapa kula horoya, kuna mtu acha ajichanganye, atakula saba. Simba ni timu ya saba kwa ubora Afrika. NMB ni benki namba 1 Tanzania. Chukua ile moja isogeze kwa saba, usijumlishe, ichukue ile moja isogeze kwa saba. Unapata namba ngapi? Unapata namba ngapi? Unapata namba ngapi? Unapata namba ngapi? Unapata namba Chama. Yupo sana Simba Sports Club. Wataendelea kumtamani mpaka mwisho wa uhai wao, hawatampata. Kwa ufupi ni kwamba watanawa na wataoga mjini, hawatoenda. Chama ameumbwa kuitumikia Simba Sports Club. Tangazo la mwisho kuhusiana na Simba Day. Jezi bei ya jumla ni shilingi 32,000, reja reja ni shilingi 40,000. Kwa uzuri wa hii jezi, kuna mtu ataenda dukani atatoa 40,000, atatoa na shilingi 10,000 ya nyongeza. Tangazo la mwisho ni kuhusiana na Simba Day, tamasha kubwa zaidi barani Afrika la mpira wa miguu.
Achana na vibonanza bonanza. Tunazungumzia tamasha la boli, tamasha la Simba Day, tamasha la kwanza nchini Tanzania na tamasha bora la mpira wa miguu barani Afrika.
Simba! Sasa jamani, kuna ujumbe maalum ambao tumeupata kutoka NMB. Wanasema mwana Simba yoyote ambaye atakuwa na kadi yake ya NMB akaenda kununua jezi kwa Sandaland kwa kutumia kadi yake atapata punguzo la 10% ya bei ya jezi hiyo.
Mungu atupe nini wana Simba? NMB hawana baya. NMB, NMB. Sasa 10% ya 40,000 kwa sisi tuliosoma HKL hatuijui. NMB watu watuambia, au sio bana eh? Tamasha la Simba Day litafanyika tarehe 6 ya mwezi wa 8 mwaka 2023. Tulitaka tamasha la Simba Day tulifanye tarehe 8 mwezi wa 8 kwa sababu ndiyo tarehe rasmi ya mnyama, lakini tarehe 10 tunakwenda Tanga kwenye mechi ya ngao ya hisani dhidi ya Singida. Kwa hiyo tukicheza tarehe 8 Simba Day, maana yake tarehe 9 natakiwa kusafiri, tarehe 10 tukacheze mechi, japo tutamfunga Singida insha Allah, lakini lazima wachezaji wapate muda wa kupumzika. Kwa kuzingatia hilo, tukaamua kurejesha nyuma siku ya mchezo wetu, na Simba Day itakuwa ni siku ya Jumapili, siku ya tarehe 6 ya mwezi wa 8. Shughuli itaanza mapema na kutakuwa kuna mambo mengi mazuri. Ratiba nzima ya wiki ya Simba tutawajulisha, na katika siku ya Simba Day tiketi na mipango yote tutaiweka katika bei rafiki, bei ya Kitanzania, bei ya Simba Sports Club. Kwa hiyo ukiangalia uzinduzi wa jezi na Simba Day kuna takriban wiki 2. Maana yake ni kwamba katika Simba Day kila mtu anakuja amependeza na jezi yake mpya kutoka the only one Sandaland. Haya ndo matangazo mawili muhimu ambayo tulipanga kuwaambia wanasimba na tumekuwa tukiyaulizia kwa muda mrefu. Watu wanataka kutoka Marekani, wanataka kutoka India, wanataka kutoka Japan, China kuja kwenye Simba Day. Kwa hiyo walikuwa wanahitaji taarifa mapema ili wafanye mipango ya tiketi waje kujumuika nasi. Tunawatangazia rasmi hii leo tarehe 6 mwezi wa 8 Simba Day. Unaweza ukajiuliza kwa nini mmechelewa mpaka mwezi wa 8. Kuna wengine wanafanya mwezi wa 7 hapo wanatafuta hela za usajili, ndio maana wanafanya mapema. Sasa Simba hatuna hizo shida. Au niwahadithie tulivyomsajili ONANA? Niwahadithie kidogo eh? Alienda Murtaza Mangungu pap Rwanda pale Rayon Sports, akafika akaulizia, ehe, shingapi ONANA? Akaambiwa dola 200,000, milioni 400 nayo. Mangungu akaingia mfukoni pa akaangusha dola 250, dola 250,000. Wakashtuka wale watu wa Rayon. Wakati wanajitikisa, try again akapiga simu, shingapi imepelea hapo? Akasema imeshajaa. Akasema basi naongezea laki nyingine hapo. Wale Rayon Sports wakasema tutawapa wachezaji watatu kwa hela hiyo.